Ile wakati muguka yetu ilikuwa inachapwa, Gachagua alikuwa wapi? Si alikuwa? Alisema neno? Akwenda kabisa aje kutuletea fitina hapa Mbeere North. Sijaiona kiongozi ambaye anatukana viongozi wale wengine. Alikuwa anatukana Uhuru Kenyatta. Pia wakati alikuwa deputy president alikuwa anatukana sisi wabunge. Jana alikuja kutukana watu wa Mbeere North hapa tukimwangalia. Ni heshima ya kanisa ambayo tuko nayo, ni heshima ya ile mtoto wetu tulikuwa tunampatia heshima. Otherwise, kiongozi ambaye anatukana kwa kanisa na bibi yake ni pastor, hiyo ni kiongozi aina gani? Ile wakati kijana ya JB Muturi alikuwa amepotea kidogo, tulisikia Gachagua akiongea? Tulisikia hao wengine wakiongea? Ruku ndiye aliongea? Mimi naambiwa niongee maneno ya Manyatta na mahali ingine ya nini? Kwani mimi nimechaguliwa na watu wa Manyatta? Wakati watanichagua nitaongea, lakini nitaongea maneno ya Mbeere North. Na sisi hatutaki kulipwa na mtu yeyote ili tufanye kazi yetu kama wabunge. Nimekuja kufanya kazi hapa ya bursary. Nani amenilipa ili nikuje kufanya hii kazi? Nani anipatia pesa ili nikuje kuleta bursary? Kuna mtu? Mlinichagua tufanye hii kazi ambayo tunafanya. Na kikatiba, kazi ingine ambayo tunapaswa kuwa tunafanya wakati viongozi wanaleta mushke mushke katika nchi yetu ya Kenya, we impeach them, we sack them, we fire them. Si ndio hiyo? Hiyo matusi ambayo wako nayo ndio ilifanya sisi wabunge tufute hiyo kazi. Kanete. Sisi hapa tunataka stima, tunataka barabara, tunataka watoto wasome, tunataka muundo msingi ya shule zetu zikuwe sawasawa. Hiyo pesa inapatikana kwa serikali. Yeye alifanya maneno yake binafsi, ati ikuwe maneno ya jamii. He is a very selfish individual who want to take this community for granted in the name of ati mashinda. Kwani Kenya ni mlima peke yake? Ngoria, huku kuna majani chai, huku kuna kahawa, huku kuna makadamia, huku kuna maziwa. Hiyo ndio ile alikuwa anaongea peke yake. Sisi watu ya Mbeere tutapotelea wapi? Siku gani ulisikia ameongea mambo ya muguka? Siku gani ulisikia ameongea maneno ya ndengu? Siku gani ulisikia ameongea maneno ya mbuzi zetu? Siku gani ulisikia ameongea maneno ya irrigation project zetu huku Mbeere? Akisimama ni fitina kila siku, na hiyo fitina ndio anaendelea nayo mpaka saa hii. Namwambia kama ni mwanaume sawasawa, panga mkutano ambao sio burial service, mkutano ambayo sio ya kanisa. Panga mkutano hapa Kanyuambora, ukuje tumenyane na wewe sawasawa. Panga mkutano hapa Siakago, panga mkutano ambayo si ya kanisa, juu sisi tunaheshimu kanisa. Sisi tunaheshimu waliokufa na familia ambao wanaomboleza. Hiyo tunaheshimu na tuko na nidhamu. Because we are properly brought up. I cannot go to church to abuse other leaders. I cannot go to a solemn occasion like the one we had yesterday to abuse other people, to call other leaders foolish. I cannot do that. Lakini wewe Gachagua, kama unasema wewe ni hatari sana, unasema wewe ni ndume ya hapa Mbeere North, tengeneza mkutano yoyote ukuje.
Sawa.